Ndio kuwasili katika uga wa Kasarani ambapo shughuli nzima ya kuhesabu na kutangaza matokeo ya kura iliyopigwa hapo juzi imeshafanyika. Tayari umeona kwamba gavana aliyechaguliwa Johnson Sakaja tayari ameshapokezwa ile tiketi yake, ameshaipokea kutoka kwa maafisa wa IEBC, ikiwa pia yule aliyechaguliwa katika seneti Edwin Sifuna ambaye ndio katibu mkuu wa chama cha ODM pia ameshapokea certificate yake. Pia mwakilishi mwanamke, tuliona kwamba Johnson Sakaja ameweza kumbwaga kwamba pengine kuna yule ambaye hafahamu ni kwamba Johnson Sakaja amechaguliwa kwa tiketi ya UDA na ameweza kumbwaga mpinzani wake Polycarp Igathe huku akijizolea kura 699,392, huku mpinzani wake Igathe akimfuata na kura 573,516. Hiyo ni kumpa Johnson Sakaja kuwa ameweza kuchaguliwa kuwa gavana wa kaunti hii ya kaunti nambari 47. Race ambayo imekuwa ni race ambayo imechukua muda sana, watu wakitaka kujua ni nani atakayeibuka mshindi katika ile wadhifa wa mwakilishi mwanamke. Tumeona kwamba Esther Passaris ambaye ndio mwakilishi mwanamke hivi sasa wa ODM ameweza kuhifadhi kiti chake huku akijizolea kura 698,929 akimgaragaza mpinzani wake Millicent Omanga wa chama cha UDA ambaye ameweza kupata kura 586,246. Ni wadhifa nyingine ambayo Wakenya walikuwa wamefuatilia kwa karibu sana wakitaka kujua wawili hao ni nani atakayeibuka mshindi, lakini tunaona kwamba Passaris ameweza kupata muhula mwingine wa kuongoza katika seneti. Tumeona kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameweza kujizolea kura zaidi hata ya ile ambaye aliyeibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha ugavana ameweza kupata, huku akipata kura 716,876, huku anayemfuata akiwa ni Bishop Margaret Wanjiru wa chama cha UDA akiweza kujizolea kura 524,000 na kura 91 tu. Tunaona kwamba chama cha ODM kimeweza kujinyakulia viti vingi katika kaunti hii ya Nairobi, ikiwemo hata maeneo bunge. Tumeweza kuona kwamba wameweza kuchaguliwa kwa kiasi kikubwa katika kaunti hii ya Nairobi, ingawa wameweza kupoteza kile kiti kikubwa zaidi cha ugavana kwa wale wapinzani wao wakiongozwa ni Johnson Sakaja. Tunaona kwamba hapa nyuma yangu kama unaweza kuona ni kwamba maafisa wa IEBC ndio wanafunga funga mizigo yao baada ya kumaliza kazi iliyowaleta hapa ili waweze kuondoka hapa na kuenda labda kufanya shughuli zao, huku sasa Wakenya wakianza ile attention imeshift kwenda kule katika ukumbi wa Bomas. Pengine mpiga picha wangu kama anaweza tu kukuonesha, unaona maafisa wa polisi wako hapa kuhakikisha kwamba pia vifaa hivi viko salama na maafisa wa IEBC wako salama wanapoendelea kutamatisha shughuli hii yote. Hapo awali baada ya kupokea certificate yake, Johnson Sakaja aliweza kufunga shughuli hii yote kwa maombi, huku akiwaombea wafuasi wake ambao walikuwa wamekusanyika hapa kuweza kumuona akipokea ile certificate. Aliweza kuwaombea na pia katika mazungumzo yake aliweza kusema kwamba ataipa kipaumbele shughuli ya kurejesha ile shughuli ama zile roles ambazo zilipeanwa kwa tume ya NMS. Alimesema kwamba ataweza kuzirudisha zote katika uongozi wa kaunti ambaye atakuwa ndiye anaongoza. Lakini kwa sasa tunaendelea kufuatilia, naona kwamba kwa sasa Wakenya wote ikiwa hata pamoja na sisi wanahabari, kwa sasa tutakuwa makini sana kufuatilia kule Bomas, kwani naona kwamba ni kama tumetamatisha shughuli yote ya kaunti na maeneo bunge hasa katika kaunti hii ya Nairobi. Lakini kwa sasa wacha nirejeshe kwako Lofty na Frida.
Shukran sana mwenzetu Nayoma Sampao akitupa picha swafi kabisa ya kilichofanyika jijini Nairobi.
Naam.
Manake kama alivyosema ulikuwa ni uwanja wa nipe nikupe, na ubabe ule kati ya Kenya Kwanza na Azimio ulikuwa unachezewa hapa Nairobi, alafu picha hii sasa ichukuliwe ipigwe photocopy zile chapa zipelekwe katika kaunti mbalimbali, lakini chapa ndio hiyo ishapatikana Nairobi, na tunamwona tayari Millicent Omanga katika mtandao wake wa Twitter anasema kwamba nawashukuru wana Nairobi kwa kunipigia, ijapo matokeo hayakunifurahisha mimi ama hayakunifaa mimi.
Mhm. Mhm.
Ningependa kumpa kongole mwenzangu Esther Passaris ambaye alihitaji ushindi huo aliopata kwa mujibu wa kura alizozipata. Wache endelee kupiga kazi kwa miaka 5 ijayo.
Hata Polycarp Igathe pia vile vile, mtazamaji, ameweza kukubali matokeo na akampatia kongole Johnson Sakaja na akasema kazi iendelee.
Naam.